Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la mapambano ya ugonjwa wa ukimwi, jumla ya wananchi 217,195 walipata fursa ya kupima na kujua afya zao, na kati ya hao wananchi 4,082 waliweza kugundulika na virusi vya ukimwi ambao ni asilimia 1.8. Na mpaka sasa wagonjwa wote ambao wanatumia virusi vya ukimwi kwenye mkoa wetu ni 35,952, na upatikanaji wa dawa hizi za kufubaza virusi vya ukimwi ni kwa asilimia 100. Huduma za matibabu ya kifua kikuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu kwa sababu katika kipindi hiki mkoa wetu uliweza kugundua wagonjwa 990 ambao ni sawa na asilimia 41 ya lengo, na wote wagonjwa hawa waliingizwa kwenye matibabu na hali yao ya uponaji baada ya kutumia dawa ni asilimia 96. Kwa mujibu wa miongozo ya kitaifa, unapoanzishia dawa wagonjwa wa kifua kikuu inatakiwa angalau asilimia 90 waweze kupona. Kwa hiyo kwa mkoa wetu tunafanya vizuri kwamba angalau tumeenda asilimia 96 wameweza kupona. Na wale ambao wanakuwa hawajapona haimaanishi wanaachwa, wanapelekwa kwenye dawa za hatua ya pili, kwa sababu zile dawa za hatua ya kwanza zinakuwa zimefeli, wanaenda kwenye hatua ya pili. Pia katika eneo hilo tunayo kazi ya kutafuta wagonjwa wenye kifua kikuu sugu. Kwa mkoa wetu lengo letu ni wagonjwa 12. Tulifanikiwa kuwapata wagonjwa 9 ambao ni sawa na asilimia 75 ya lengo, na wote hao waliingizwa kwenye matibabu na wanaendelea vizuri. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunalo tatizo la ukoma na hasa maeneo ya Masasi na Nanyumbu kwa sababu ya mwingiliano kwenye mpaka, lakini pia kulikuwa na kambi ya wakoma eneo ile. Kwa sekta ya afya tunaendelea kufanya ufuatiliaji, na katika kipindi hiki tuliweza kuwagundua wagonjwa 35 wa ukoma na wote waliwekwa kwenye matibabu, na kazi ya ufuatiliaji ili kuhakikisha kwamba wote wanaokuwa na dalili hizo wanapewa matibabu ili kuzuia maambukizi yasiingie kwenye jamii.